Ewa, tuko saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only in town DJP. Kama unavyojua bado prosesisi za M23 kuendelea kukimbia ziko zinaendelea. Leo hii pia wameshuhudia sehemu mbalimbali wakiwa wanahamisha makazi yao na kuondoka. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nimegundua.
Papa Rajab, nina jambo la mwisho kwa kweli kuhusu kujiondoa kwa waasi wa M23. Hivyo ulivyosema, watu wasishangilie na mzalendo wetu dawa ya panya aliyagusia, watu wasipige mikono sababu adui anajiondoa na adui anaingia. Hao watu, hiyo ndiyo siasa yao wanafanyaka kila mara, wanajiondoa mahali ambako wamekutanisha ya kwamba hawana pa kupita, pia wanaingia mahali ambako wanatante kujaribu kutafutia njia. Wanaezi wakafanya sambula kusema wametoka Uvira, wametoka Malubero, wametoka huku na kule, ni kwa sababu wamejikutanisha, wamekuwa deja entoure par nos militaires FARDC wazalendo. Na licha ya hayo, wakati wanakutanana na mambo kama na hayo, wanajiondoa hizo fasi makusudi wafanye distraction kwa FARDC na wazalendo, wanaenda wakapitia fasi ingine wakaanzilie mashambulizi hapo. Ndivyo maana unasikia Makalehe marenforcement ziko kule. Tunaomba zaidi jeshi letu kuwa makini na population iwe makini. Asante sana.
Jambo jambo wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, FARDC Wazalendo, rais yetu Tshisekedi na waibu wote, big up sana, jambo sana.
Subiri.
Wakongomani tukue makini na huyu Kanambe. Huo mchezo wenye yuko anataka kucheza asifikirie kwamba tuko wajinga. Hii ni rijimu ya Tshisekedi ya watu weelevu. Ile rijimu ya Kanambe yake ilikuwa ni watu wajinga. Sasa tumeshaelewa Kanambe, sisi tukiche wajinga. Ukumbuke kwamba ulifunguliwa kesi, uko pamoja, uko na mashtaka mahakamani, ulikatiwa kifo cha kufa, uko pamoja. Na jambo na neno lingine, ulikuwa kwa president wa Kongo na wakati hauko mkongomani, uko Mnyarwanda. Sasa hivyo vyote venye uliandikia mabarua zako zote ziko fake. Tuko pamoja. Ulitufugaka na wakati hauko mkongomani, uko Mnyarwanda mtusi. Hivyo vyote sasa mambo yako sijui tulielewanaka, sijui tulifanyaka nini, vyote viko fake. Wajamani, huyu jamaa mnamuona alikuwa ameambia rais yetu hivi, eti yeye anataka fasi tatu, anataka ya prime minister, anataka ya minister for defense, anataka minister ya finance, anataka na minister anataka na minister ya mambo ya utajiri wa dongo, ya utajiri ya Kongo ya mudongo kama maoro nini minere zote. Yeye anataka hizo fasi tatu. Na alikuwa ameambia rais yetu yeye akuwa analala mu nyumba ya prime minister, ye Kanambe abakie mwa hii nyumba ya president State House. Tuko pamoja. Kinamaanisha yeye ndio alikuwa angali president. Sasa vile bwana Rajabu alituelezea kwamba akitaka kuchagua waziri yoyote, kwanza amuulize Kanambe, eti tuweke huyu Kanambe, akikatala basi, akikubali ndio hiyo hiyo. Kinamaanisha kwamba rais yetu alikuwa kama sanamu, yeye ndio alikuwa bado angali rais yetu hiyo Kanambe. Sisi yoyote mtego wote tuliuruka, tuliujua mchezo wako huo. Tuko pamoja.
Na kwa hiyo mambo yote ambayo uko naongea, sijui uko nasema namna gani tulielewanaka, yote iko fake juu kwamba ulikuwa huko mwananchi ya Kongo, huko mwananchi ya Rwanda, mtusi. Tuko pamoja. Jambo lingine la pili, mulikuwa muna Kagame alikuwa anacheza trick yake, mchezo wake huu wenye anachezaka, alikuwa anataka kuua mama wa Kongo first lady, mama wa Kongo first lady Madam Tshisekedi alikuwa anataka kumuua kula Amerikani. Huo mchezo wako tunaujuaka Kagame. Watu hata watusi wenzako wakikimbia unawavamia kwenye walikimbilia. Kwa sababu vile ulitaka kuua Kayumba Nyamwisi, na sasa vile uliuaka Karegeya huko na batake kule kwenye walikimbiliaka, lakini Amerika ilikupatiaka warning, ilikwambiaka kwamba ukisubutu tena kuua mtu mwenye alikimbiaka nchi yako unamvamia tena mwinchi ingine unamuua. Kagame, ongeua first lady ya Congo, ongepotea sasa vile Rais Tshisekedi alisemaka kwamba utapoteaka sasa Hitler.
Baba la baba, mzee wangu Wasuma, Bwana Akili Kabonga. Unaona bwana, lakini acha niseme salamu kwenyu nini wote, salamu aleko Uislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Na unaona Felix iko na akili, angeitika hivyo vyote hatungejua mambo yenye iko naendelea Kongo, lakini akajifanya mpumbafu akaitika vile walimulazimisha seme na akaitika. Sasa muuaji rebeli akasema, sasa huyu ni kizengi, acha sasa nilishamufikisha mwisho. Huyu Kazemberere rebele mkubwa mwenye alitafuta angamize Kongo pamoja na Mungu wake Kagame. Sasa ajue ya kwamba kama leo Wakongomani wote wamelamuka na siri yao imetoka nje, kila kitu chote wako wana kamata wanashika chote akiendeki. Unaambie mke wa presida naye premier dame baende bakamuwinde kwenye iko kuhotele, yani walijua kama anaenda huko bakawai yani bakapezana masinyale bale bale, zile ngotanyi ziko kule kule za huko Kongo zilipigia wale zikawambia mwende muwinde pale, malengo yenyu ngotanyi itafika mwisho, hamuta resiri hata kitu, mutarudia hamuone mbele na nyuma, washenze wakubwa.
Jambo wa ndugu wa Baraka1 TV, mahali pote mnapopatikana katika pembezeni ine zote za dunia na nchi ya Kongo, na wasalimu katika jina la Yesu. Na salimu wazalendo FARDC na wote wanaotuunga mkono kwa kutusaidia kwa kupigana na haya majangili, hizi machura, makrapo, makameleyo, na msikio na waita tena wakao kumwanza waita makrapo, makameleyo, watu wachafu, vitapikio vya umbwa hizo. Basi nawaombea Mungu awabariki. Mungu ataendelea kuwa turehemu kwa kuwatusi. Ingekuwa na vitusi vinauaga kama vingemaliza hata hizo maharamia. Mungu akuwa na turehemu, kwani wenyewe ndio wanatuingiza katika mazambi zisizostahili za kusema mambo yasiyostahili ya mwanadamu hapashi kunena ajili ya mwingine mtu wala kuombea mtu mabaya, lakini mabaya wanaotuombea na sisi tunaomba tuwaombee rehema kwa Mungu na mti wa Mungu watizame. Roho Mtakatifu wa Mungu awaguse, wabadilike, watoke mwezi wa akili mchafu za kumwanga damu. Pasipo hivyo wataingiza watu wengi sana katika hizo mazambi zao za uchafu, yaani kutusi, kutukana, mambo yasiyowezekana, sio vizuri, lakini tunamwambia Mungu aturehemu. Basi ndugu, naendelea tu kuwasalimu, sitachoka na kuwasalimu mahali pote mnapokuwa. Rajabu Akili Kabonga na wengine wote na wajournaliste wetu wote wa habari Mahali pote mnapokutaniwa tunasema jambo, na Mungu awabariki FARDC, Mungu awatie nguvu wazalendo na wasajili wetu na wote wanaokuwa katika mikono ya mwovu shetani, wao wanaotekwa na wao wa shetani, Mungu awapiganie na kuwashindia. Nasema asante. Wandugu, nitaka kueleza kufatana na mambo ya bwana Prosper Kanambe Sandiza Joseph. Huyu Ngotani, kitu moja tu nilitaka kumjibia na wamambre wake wa chama chake cha wahuni wenye wako wamwambie hivi, na wasikize, wamwambie hivi: si tu crois malin est toujours bête. Mtu akijiona mjanja sana wala mwerevu mingi anakuwa kabumbafu. Na asisahau agizo na habari na masemi ya mwenzake aliwezaka wahi kumwambia waliotumika naye hapo mbeleni, kama vile rais wa bunge ya Kongo a 2006 mwana Honorable Vital Kamerhe alimwambiaka, nilikupenda kwa kupenda nikujue na nikakujua na nikapenda nikujue, ili mimi niliyo kusaidia kwa kuweka hapo tena kesho nikuondoshe. Na ndio werevu walikukamatia na ukatoka bumbafu. Hiyo werevu walikukamatia ni wani waliona huko mjanja sana, huko kunguru mjanja. Sasa ujanja wako wakaufikisha kwa mwisho pasipo kuelewa. Sasa we bwana Kanambe Shinarambo Ngotani, mimi nakuuliza hivi, hii nchi baba yako alizalika hapa? Mama yako alizalika hapa? Wewe mwenyewe ulizalika hapa? Unaprofite kwa kuona chui amelala, unakuja na mvuka yako, unapita kufika mbele, unaona huyo chui kama vile ni mjinga amelala, hana akili. Unakuya unaanza kwa mbali, unaanza kumutupia mawe, unasema huyu chui iko mbali na usingizi, hata sikia, acha nimupige sana lichwe kwa mbali, nimtoboe jicho. Kumbe huyu chui naye ni mwepesi kwa kusikia, anakulamukia na kufata na anakuja kuramba. Sasa ndio ujue sasa kama umekisha kurambwa, balisha kuramba. Na wakati walikurambaka haiko leo ndio walikurambaka. Hizo makali zinaweza kia nazo hazina tena kitu, meno yako makali imeisha, meno ulikuwa nao mkinywa wanaisha ondoa, uitike ile neno message na kutumia, uambie ndugu zako wenye wako wanakushindikiza, marafiki zako, waambie umekisha kudanganyika na ushajikosea na haujue kutaweza tena kutubia hizo kosa zako zolisha kufanya, na hautazikubalikiwa tena hako, yani ushatoka mjinga. Walikukamatia akili nzuri sana na hatua nzuri kwa kukubalia hizo masharti zako zote lipana. Hii nchi sio ya baba yako, hii nchi sio ya mama yako, hii nchi sio ya wadogo zako, wa ndugu zako Wanyarwanda. Hapana, tia hivyo vitu mwakili yako. Na hao watu wako nataka kudanganya ni wale wenye wana akili kama na weye bwana Shinarambo Prosper Kanambe. Bwana Kanambe, ujue kama hii nchi haiko bie yako, haiko moto yako liuza, Haiko kinga yako uliuza, haiko parcelle yako uliuza, unajisikia so unapenda, unaweza ukasema mtoto yangu fulani ndio atarizi. Hapana, tuko nakuuliza hivi, hii nchi ni argent de poche yako? Unasema unatosha mfuko yako unapatia huyu, ukipenda unafanya sekunde moja unakuwa unamnyang'anya sana, ndizo nipatie zile franka zangu. Weye utoshe ile mwakili yako. Na njo kitu moja ilikuwa nadanganya watu ya FCC PPRD, aseme Kabila njo alipana pouvoir. Alipana pouvoir koma? Comment expliquer 2018 ya kuipanaka et 2016 ya kuipanaka? Comment expliquer kuanzia 2001 mpaka 2006 mpaka 2010 mpaka ile mandat yake mbili kuisha, jona kutokaka kuipana? Ayue kama pression ya peuple congolais ilikuwa moto kuyeye, na ndio kwa maana ile pouvoir ilimtoka kumikono, peuple congolais kaikamata ikaremettre ku natif congolais. Baliona kama we étranger kwenye uko natubeba akufanane, uko natubeba kuzimu, uko nenda tuzika na tuko wazima, na unaendelea kutuzika na tuko wazima. Sasa weye nyangalakata moya hivi hautasumbua batu kiwango ya batu 100,000 na zaidi, milioni 100, pardon, milioni 100 na zaidi. Weye kilulu moya tu usumbue taifa lote, haitakuwezekania. Hata mkijiunga wanilotike wote wa dunia nzima kwenye muko, hamutaweza ardhi ya Kongo. Ni Mungu aliyetupatia na niye mwenyewe anaweza katunyang'anya, lakini hana tena, Mungu hana tena ile budi ya kutunyang'anya, kwani akikupa na nakupa, akikunyima na nakunyima. We umenyimwa nchi ya Kongo. Sasa wamekusikilizisha utamu wa nchi ya Kongo, wamewaonja kumaziwa ya nchi ya Kongo, wamewaonja kuasali ya nchi ya Kongo. Kwa nini msitulie, mupewe kama vile watoto wageni ndani ya nyumba? Unapenda sahani nzuri ya kifahari, kitanda nzuri ya baba mama wanalala eko, njoo we mtoto wa nje ukuje ulale ndani, ukiwa ulale kukitanda ile wakupatilie kwele sahani nzuri, na wakikuchangiza na watoto wenzako, kula na utaratibu, usikule na uguruma juu wale watoto wengine hawatakubalia, watakuwa na kunyota kumkono. Unaona, baba yako hakuwahi kulala kitanda cha baba yetu. Sasa we mtoto unapata neema ya kuprofite, unaenda lala kitanda cha baba yetu, unaisha kuwa mwanaume mzima. Si wazee wazima wa baba tukulala kwa hiyo kitanda, na wamoja wafika huko, uone ifike huko. Tushukuru Mungu na useme Mungu usifiwe, na mimi nitulie basi nikae pamoja na watoto wenzangu. Hivi mie niko mtoto nililetwa juu ya kitunga, lakini nimeemeka kufika kushambre ya papa na wengine waifika kako. Kumbe na mimi basi nirudi katika watoto na niitike na mimi mkubwa mwenye utawala wake, mwenye ukubwa wake, usultani wake aurizi. Mimi niache urizi wa watu. Urithi wa watu sio wanko. Kwa nini nasema vile? Hiyo chambre ni nini? Hiyo chambre ndio capitale, hiyo presidency. Wakongomani wengi wanalia wafike kwa hiyo kiti, hawaifike hapo, lakini wewe umenemeka, umefika hako, na sio mtoto wa nyumba. Huko mtoto uliletwa juu ya kitunga, mtoto wa nje ya ndoa, unanemeka kufika kumshamba kwa ile pouvoir, na wenye nayo hawaifika kwa watu ngapi? Wazee ngapi? Wanemiwa hao wote ni wakubwa na wazaidi kukupita. Wabulambo Kilosho wote walikuwa kwa kompani ni wazaidi kukupita. Wagatintima hao wote, mimi wa Vital Kamerhe hao wote, Wakiseketi Lepere wote walikuwa pale, hawakuifika kwa Abdoulaye Ndombasi, wale wote hawakuifika kwa, lakini wewe ukapata hiyo neema kusema basi ufike pale. Unafika hako sasa, banakwambia urithi haiko wako, ulikuwa liibia watu, banakunyang'anya, unakuwa makali.
Unasema unataka uwa wafalme wote wenye udongo wao, wenye ufalme wao. Sasa unaona kama Mungu atakubalia hiyo habari zako zikupitie kweli? Haoni kama hizo ni laana uko nazo?